Wanafunzi nchini wametakiwa kuzingatia swala la maadili ili kuweza kufikia ndoto zao. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Tawala wa Wilaya ya Nyamagana Jonas Alfred akimwakilisha Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi wakati wa mahafali ya 19 ya shule ya Alliance jijini Mwanza. Alfred amesema Alliance ni moja ya shule bora ya kitaifa, hivyo watoto wanapokuwa wamehitimu wanaondoka na faida nyingi ikiwemo michezo na mbinu mbalimbali za kimaisha.
Lakini katika kufikia hayo, wazazi wenu, nafikiri jamaa, ndugu zetu mbalimbali tumewaona. Yako mambo mbalimbali ambayo sisi kama watoto mnaohitimu leo mnatakiwa kuyazingatia ili kufikia hizo ndoto ambazo mnazo kila mmoja wenu. Mmeona kuna mifano mbalimbali hapo imetolewa. Tumeona kuna watoto ambao hawakuwa vizuri katika maadili, hasa kwa kipindi hicho cha safari nzima ya elimu, na matokeo yao tumeyaona yamekuwa sio mazuri. Hii ni mifano tu ya kwamba ili tufikie kile ambacho kila mmoja anakitamani kufika, lazima tuzingatie maadili. Ili mzazi wako afurahie baadaye kwamba nina mtoto, nina kijana, nina binti yangu, lazima sana tuzingatie maadili, hasa tunayoelekezwa na wazazi wetu, tulioelekezwa na walimu wetu, na ambayo tutaendelea kuelekezwa na walimu wetu, pia wazazi wetu. Hapo ndo tutafikia kile ambacho tunakitamani kukifikia. Wewe unayetamani kuwa daktari, lazima uzingatie maadili.
Aidha, ameongeza kuwa licha ya watoto hao kumaliza elimu yao ya msingi, wazazi hawana budi kuendelea kukaa na watoto wao kwa ukaribu na kuhakikisha wanaendelea kuwahimiza masuala mbalimbali yatakayowasaidia kutimiza ndoto zao za baadaye. Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.